Kandanda nchini TFF limeshauriwa kuboresha kanuni na sheria zinazoendesha na kusimamia ligi daraja la pili ili kuepuka ubabaishaji katika kufanya maamuzi yanayohusu ligi hiyo. Elia Kimani anaripoti kutoka jijini Arusha.
Rai hiyo kwa shirikisho la kandanda Tanzania inatolewa na kocha mkuu wa timu ya JKT Oljoro ambaye anashiriki ligi hiyo ngazi ya taifa, huku pia timu yake ikiicharaza AFC ya Arusha kwa mabao 2-1, hivyo kuendelea kujichimbia kileleni mwa ligi hiyo.
Cha kusikitia nawaambia TFF waangalie ligi daraja ya pili, daraja ya kwanza hizo chimbuko ya wachezaji ambao tunawategemea waje kutengeneza kwenye timu ya taifa. Kwa hiyo usipoangalia kwenye msingi, ukipeleka mambo ya kubabaisha babaisha, kwa kweli timu ya taifa itakuwa inachekesha kila siku.
Naye kocha wa AFC ameonyesha kukosa imani na uwezo wa mwamuzi ambaye amechezesha mchezo baina ya timu yake na wanajeshi wa JKT na kuambulia kipigo cha mabao 2-1 ambacho ni kipigo cha pili mfululizo.
Mchezo ulikuwa mzuri, ni mchezo wa upinzani. Kwa hiyo nafikiri wanangu wamepambana kadri ya uwezo wao, lakini bahati mbaya hawakupata matokeo. Matokeo unaisha tumefungwa leo. Mimi nimeona amechezesha kadri yeye mwenyewe alivyotafsiri sheria. Kwa hiyo mimi nimeridhika kwa matokeo, tumefungwa, timu yangu haikupambana vizuri.
Oljoro inaongoza ligi daraja la pili ngazi ya taifa katika kundi lake baada ya kujikusanyia pointi 9 ikifuatiwa na Madini Sports Club pia ya mkoani hapa.
Kwa matokeo hayo, JKT Oljoro wanakuwa na pointi zao 9 huku AFC ikibakia na pointi zao 2 pekee, na hivyo kuifanya JKT Oljoro kuendelea kuongoza katika msimamo wa ligi hii daraja la pili katika kituo hichi cha Arusha. Kutoka hapa katika uwanja wa Sheikh Amri Abeid jijini hapa, mimi Elia Kimani wa Channel 10.